Kwa jina naitwa William Charles, ni mtaalamu wa mambo ya biashara, niko Mwanza. Ninakualika wewe unayenitazama tuangalie kwa ufupi mambo ambayo yanasababisha biashara kufanikiwa, lakini wakati fulani kwa nini baadhi ya biashara zinashindwa kufanikiwa. Moja kwa moja nianze kukuelezea nini maana ya biashara. Biashara, wakati mwingi tunaona watu wanafanya biashara, lakini moja ya maana ya biashara ni kwamba biashara ni shughuli au mchakato unaohusisha kununua na kuuza mali au vitu. Biashara hizi zipo kwa aina mbalimbali, lakini pia biashara inaweza ikafanywa na mtu mmoja binafsi, zinaweza zikafanywa kwa ushirikiano na jamii au nchi kwa ujumla. Ziko biashara zinafanywa na makampuni. Hii aina ya biashara zinazofanywa na makampuni ni mara chache sana kukuta hazifanikiwi. Mada yetu ya leo inazungumzia biashara zile binafsi, kwa nini zinafanikiwa, lakini wakati fulani kwa nini zinashindwa kufanikiwa. Nianze na kuzungumzia changamoto katika biashara. Wakati fulani wafanyabiashara au watu wengi wanaamini kwamba biashara zinashindwa kufanikiwa kwa sababu kuna changamoto. Nianze na changamoto ya mtaji. Jambo la msingi sio kwamba mjasiriamali anapaswa kuangalia ni mtaji kiasi gani alio nao ili aweze kufanya biashara. Wakati mwingi wafanyabiashara wanadhani ya kwamba anapaswa awe na mtaji mkubwa sana ndipo aweze kufanya biashara, kitu ambacho sio sahihi. Maana mtaji sio lazima uwe tu fedha. Unaweza kuwa na mtaji, hata kuwa na nguvu tu ni mtaji tosha. Kuna watu wanaenda wanafanya kazi kwa watu za kujitolea, mwisho wa siku kutokana wamekaa pale muda mrefu, yule mtu anafanya naye kazi anamuamini na kuamua kumpa yeye mtaji ya kwamba kaanzishe biashara yake, au kama ni biashara alikuwa anamsaidia huyo mwenye biashara kusimamia, wakati fulani anamwachia hiyo biashara kuwa kama ya kwake. Kutokana na nini? Amekuwa naye muda mwingi akitumia nguvu zake, ili hali ya kwamba yeye hakuwa na mtaji katika hiyo biashara, lakini mwisho wa siku ameaminiwa na huyo mwenye biashara na sasa amemkabidhi, imekuwa ya kwake. Sasa wakati fulani, pamoja na kwamba hii mtaji imekuwa changamoto, watu wanapata mawazo sana au shida ni wapi wapate mtaji. Ziko njia nyingi za kuweza kupata mtaji, ikiwa mmoja wapo ni hiyo tuliyoisema, kuwa na nguvu zako binafsi ni mtaji tosha. Unaweza ukafanya kazi sehemu ikakusaidia kupata mtaji. Lakini pia kitu kingine kitakachokusaidia kupata mtaji ni ziko taasisi zinazokopesha fedha. Yako mabenki yanakopesha, lakini pia viko vyama vya kukopesha, viko vyama kama sasa hivi dunia tulio nayo sasa hivi, viko vyama kadhaa watu wanachangiana fedha. Sasa zile fedha wanaweza kukuchangia ukazifanya ni moja ya mtaji. Lakini pia aina nyingine ya mtaji ni vyanzo binafsi. Wanasema ni personal savings. Kuwa na vyanzo binafsi, yani unakuwa una save, una pato lako sehemu, labda ni mwajiriwa au kuna sehemu unapata hiyo pesa, lakini unaamua kutunza kiasi na unazikusanya mpaka zinapofikia ile ambayo unategemea wewe kuifanya kuwa mtaji. Lakini pia unaweza ukapata mtaji kutoka kwa ndugu, kutoka kwa jamaa au kutoka kwa rafiki. Labda una baba yako mzazi anaamua akupe mtaji, pengine ushampa wazo la biashara, anaamua sasa anakupa mtaji, labda ulishamwambia biashara, wazo la biashara ulilo nalo, mtaji unaohitajika, sasa anaamua kukupa kiasi hicho unachohitaji kwa ajili ya kuweza kufanya kama mtaji katika biashara yako. Sasa hiyo ni kwa ufupi katika habari nzima ya mtaji. Lakini kitu cha kuondoka nacho hapa kwenye mtaji ni kwamba mtaji sio tu mpaka tuwe na hizo fedha ndipo tukaanze biashara, au sio mpaka tuwe na hizo fedha nyingi kiasi hicho ndipo tukafanye biashara. Hapana, lakini tukiwa hata na kiasi kidogo cha pesa. Wapo watu wanaanza mtaji na biashara, wanaanza biashara na mtaji wa 20,000, wanaanza mtaji na biashara na mtaji kiasi kidogo sana, lakini wanafanikiwa. Kwa hiyo sio lazima tuwe na kiasi kikubwa cha fedha ndipo tukafanye biashara. Iko changamoto nyingine,
Narudi huku.
nimekuwa na kigugumizi sana.
Hapana, uko sawa, unaenda flow yako ni nzuri.
Okay, nikadhani iko haraka. Hapa ni focus kwenye kamera. Okay.
Sawa, endelea.
Changamoto nyingine tulio nayo katika biashara ni ushindani. Hali ya dunia tulio nayo sasa hivi, hasa katika biashara, kama biashara yako haina ushindani, unapaswa ukae chini ujitafakari sana.
Kwa sababu huu ushindani katika biashara, viko vitu vingi utakusaidia wewe katika biashara yako. Sasa jambo la kwanza katika ushindani huu itakusaidia wewe kukua katika biashara, kwa sababu itakusaidia kuwa mbunifu jinsi gani ulete bidhaa au tofautishe biashara yako, bidhaa zako zile unazoziuza tofauti na bidhaa za washindani wako. Hii itakusaidia wewe kupata wateja wapya, lakini pia kupata wateja wengi katika biashara yako hiyo. Katika hapa kwenye ushindani vipo vitu vingi ambavyo mfanyabiashara anapaswa kuviangalia. Cha kwanza ni kama hicho, kuwa mbunifu. Wanasema innovation. Lazima uwe na mbinu tofauti tofauti za kuboresha, aidha kuboresha bidhaa yako, aidha kuboresha kwa habari nzima za bei. Unapaswa uwe mbunifu. Wakati fulani unapaswa kuwa mbunifu jinsi ya kufikisha bidhaa zako kwa wateja wako. Pengine unawapelekea mpaka baada ya wenyewe wateja kuwa wameagiza bidhaa, labda unawasafirishia mpaka pale, au unawatengenezea mazingira ambayo kupunguza ule usumbufu wa wao kupata hiyo bidhaa yako. Hiyo pia ni ubunifu ambao utakusaidia kupata faida au kupata wateja wengi na kuisaidia biashara yako izidi kukua na kuwepo. Iko changamoto nyingine katika biashara ni masoko. Katika biashara tunasema masoko au soko ni mtu anayenunua hiyo bidhaa yako. Wakati kwa hali ya kawaida tumezoea kwamba biashara, soko ni lile eneo ambapo wafanyabiashara wapo pale kwa ajili ya kuuza na wanunuaji tunaenda pale kwa ajili ya kununua. Lakini ukiangalia kibiashara zaidi, soko ni mtu yeyote popote alipo anapoweza kununua hiyo bidhaa yako. Kwa mfano, unakuta mtu anauza bidhaa zake mtandaoni. Sasa wewe ili uipate, anakuletea mpaka nyumbani kwako. Sasa huyo hakuna mnapokutana kwa maana ya sehemu halisi. Mfano kwamba labda tutakutana soko fulani ili nikanunue pengine bidhaa ya huyu mtu. Hapana, huyu mtu mtawasiliana tu mtandaoni, atachukua mzigo wako uliomwagiza, atakuletea wewe. Wakati fulani hata hamkutani, anaagiza kwenye usafiri, labda basi, wewe unaenda kupokea stand. Kwa hivyo soko ni moja ya changamoto nyingine ambayo watu wanakutana nao. Wanashindwa kujua kwamba wamelenga mteja gani kwa soko husika. Kwamba labda mimi kama ninauza bidhaa hii, je, wateja wangu niliowalenga wanao ule uwezo au wana uhitaji na hii bidhaa, na kama uhitaji wanao, je, hili soko linaendana na hii bidhaa yangu? Hiyo ni kitu kingine ambacho tunapaswa kukiangalia. Lakini katika habari nzima hii ya soko, lazima tuangalie kwamba tuwe wabunifu sisi kwa wafanyabiashara, ya kwamba hii soko tunapoenda kuuza bidhaa yetu, hii bidhaa imekuwepo pale sokoni labda kwa muda gani, ilifanya vizuri, ilitoka wakati pengine ilipokuwa ikifanyiwa biashara pale, au ilikuwa inatoka kwa kusuasua. Kwa hivyo kama mfanyabiashara lazima achukulie hili swala la soko katika mtazamo chanya na aende akiwa wakati fulani na uzoefu aidha wa hilo soko analoenda au kwa huyo mteja, kwamba hii bidhaa iko familia, huyu mteja anaifahamu, sio ngeni kwa hii bidhaa. Hiyo inaweza ikasaidia. Wakati fulani unaweza ukapeleka bidhaa yako sehemu kakuta unapeleka sehemu ambapo hawaihitaji. Kwa hivyo lazima uwe makini sana katika kuchunguza na kudadisi hilo soko, ya kwamba hawa watu wanaohitaji na hiyo bidhaa yako. Iko changamoto nyingine ni elimu. Elimu haina mwisho kama ambavyo tumekuwa tukisikia mara nyingi. Elimu haina mwisho. Kwa hivyo kama mfanyabiashara au mtu unayetegemea kufanya biashara, lazima ujifunze kila iitwapo leo, maana dunia yetu ni ya utandawazi na inazidi kukua katika viwango fulani vya juu zaidi. Lazima tutengeneze mbinu sisi kama wafanyabiashara, tujifunze namna gani ya kufanya biashara katika viwango hivyo vya dunia yetu ilipofika. Kama sasa hivi ulimwengu wa utandawazi, biashara nyingi zinafanyika mtandaoni. Kwa hivyo hata mfanyabiashara, hata kama unafanya biashara zako pengine za bidhaa fulani, pengine za shamba, sio mpaka ziwe za mjini au bidhaa zako za mjini, jifunze kufanya biashara zako katika namna ambayo ni ya kiutandawazi zaidi. Hapo nilikuwa katika swala la elimu. Sasa ninahama kwenda katika mada yetu ambayo ni ya siku hii ya leo, ambayo mada yetu kuu ni kwamba kwa nini biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa, hasa biashara za mtu binafsi.
Tumetangulia kuona kwamba biashara zipo kwa aina mbalimbali. Zipo biashara anafanya mtu binafsi, biashara anafanya mtu na rafiki yake, biashara zinafanywa na makampuni. Sasa leo nimetamani tuangalie biashara, kwa nini za mtu binafsi zinashindwa kufanikiwa? Jambo la kwanza, kwa nini hizi biashara zinashindwa kufanikiwa ni kutokuwa na mfumo mzuri wa uendeshaji wa hizo biashara. Kama tulivyotangulia kuona kwamba wafanyabiashara wengi wanafanya wakati fulani kwa mazoea, hawana ile elimu ya biashara. Na hii elimu ya biashara sio mpaka uende darasani ukae ujifunze habari nzima za elimu, habari nzima za mambo yanayohusiana na elimu, hapana. Kupitia wewe biashara yako, vipo vitu vingi utakuwa unajifunza, pengine vinavyohitajika sokoni utaviongeza ili biashara yako iweze kutoka. Lakini pia kuna vitu utavigundua ambavyo hata havihitajiki katika soko lako, utaachana navyo. Kwa hivyo tunatakiwa sana tujifunze namna ya kufanya biashara ili biashara zetu ziweze kuendelea kuwepo sokoni. Hapa katika elimu yako mambo mengi, ni mambo mengi sana. Unapasa upate muda wa kujifunza hata habari nzima za wateja wako. Wateja wako ni wanapendelea bidhaa za namna gani? Biashara unayoleta kwa eneo husika, je, wateja hao watakuwa tayari kununua au kutumia hiyo bidhaa yako? Lakini pia jambo lingine linalosababisha hizi biashara binafsi zishindwe kufanikiwa ni usimamizi mbovu wa fedha. Nitakupa mfano ambao huenda usiwe mzuri sana kwa baadhi ya watu, lakini ndio uhalisia. Kuna marafiki wanafanya kazi kisiwani na mgodini. Wakati fulani wale marafiki kutokana na aina ya biashara zao au kazi zao kule wanapata fedha nyingi. Ila sasa kwa bahati mbaya walio sio wote, wachache, unakuta matumizi yao sio mazuri. Hiyo ndio wanaita poor financial management. Yaani kwamba ni usimamizi mbovu wa fedha. Unakuta mtu unafanya biashara, labda kama leo umefanya biashara umepata faida labda 50,000. Sasa ukienda kwenye matumizi ile 50,000 unatumia yote. Unasahau kukumbuka ya kwamba unatakiwa upange kiasi fulani urudishe katika biashara, lakini pia upange kiasi kadhaa unapeleka kwa matumizi yako hayo binafsi, au pia kiasi kadhaa unapeleka pengine kanisani au kusaidia watoto yatima na watu wengine. Sasa hii ni changamoto ambayo inakumba watu wengi na biashara nyingi hasa binafsi kushindwa kufanikiwa. Wanajikuta wanatengeneza kipato kikubwa, unaweza kuona mtu biashara yake ni nzuri na anafanikiwa, lakini changamoto yake ni hiyo poor financial management. Hana usimamizi mzuri kwa fedha anazozipata. Wataalamu wanashauri hivi, unapaswa uwe na utenge ile kipato chako ulichokipata katika asilimia kadhaa. Kwamba hii asilimia labda umetengeneza kipato 100%, 50% labda unarudisha katika biashara yako. Sasa ile 50% si inayobaki sio yote upeleke kwenye matumizi yako, hapana. Tenga asilimia kadhaa, weka saving, weka akiba kwa ajili labda ya emergency au dharura zinaweza kujitokeza, lakini asilimia pengine kama kwa hiyo 50 umechukua 20, imebaki 30, labda 20 nyingine unapeleka pengine kwa ada za watoto, au ile 10% nyingine unapeleka kwa jambo lingine. Sio kwamba ile faida yote uliyopata sasa kwa sababu ni umetengeneza faida yote uielekeze labda kulipa ada, hapana. Hapo ndipo biashara zinaanzia kukwama. Au sio kwamba ile faida yote kwa sababu umeipata uielekeze tena katika biashara. Ukiweka tena katika biashara ile faida yote uliyoipata, yako mambo yako binafsi yatakwama, kama mahitaji yako binafsi, labda kulipa ada za shule, kulipa bili fulani fulani huko, zitakwama. Liko jambo lingine linalosababisha hizi biashara binafsi kushindwa kufanikiwa, na hili ndilo wengi sana linawakumba hasa katika dunia ya leo, ni unakuta mfanyabiashara anashindwa kumfundisha mtoto wake au mke wake, au kama ni mwanamke anashindwa kuwafundisha mume wake na watoto wake habari nzima za ile biashara. Na hapa yapo mambo mengi sana ambayo tunapaswa kujifunza. Kuna mataifa kadhaa kama India, Wahindi, kuna Waarabu. Hawa watu ninawapenda sana katika biashara. Wale watu utakuta katika biashara moja inasimamiwa, yupo baba pale, pengine mama yuko pale, vijana wake wako pale, watoto wa mjomba wako pale, na jamii nzima ile ya watu wa kwao, asilimia kubwa wako pale. Nini tunajifunza pale? Hawa jamaa, hawa watu Wenyewe wana ile kawaida ya kufundishana au kurithishana biashara. Ndio maana utakuta kampuni labda iko pale ina jina fulani la Kiarabu, lile jina halitabadilika, lakini watendakazi katika hiyo kampuni ndio watakuwa wanabadilika, kwa sababu alianza baba muda wake wa kuwepo pengine alishafariki kwa bahati mbaya, walikuja watoto wanaendelea kusimamia, wamekuja wajukuu wanaendelea kusimamia hivyo. Sasa hii changamoto kwa nini ipo sana wakati fulani kwa baadhi ya jamii zetu? Tunaamini kwamba nikimfundisha biashara au akijua biashara zangu nazofanya mke wangu, wakati fulani eti ataiba fedha akajenge makwao. Na kwa asilimia fulani huenda hili swala linawezekana na liko wazi, lakini hebu tutafakari, kwa nini hawa Waarabu na Wahindi labda na Waisraeli, mbona wenyewe haiko hivyo? Unakuta wenyewe wanashirikiana, ina maana wenyewe hawahitaji kujenga makwao hawa wanawake. Tunaweza tukahitimisha hapo katika hiyo hoja ya kwamba huenda ni namna tu fulani ambavyo akili zetu tumezifanya zikaamini kwamba nikimshirikisha mke wangu katika biashara ataiba na kujenga kwao, nikimshirikisha mtoto katika biashara labda hatasoma vizuri kule darasani. Lakini hiyo ni dhana mbaya na ni dhana ambayo haifai sana katika ulimwengu wetu wa leo, kwa sababu tunapaswa kuishi katika maisha haya tukiwaandalia mazingira kama ni ya hizo biashara, ile familia yetu, kwa kuangalia ya kwamba labda leo upo, kesho unaweza usiwepo. Sasa katika hii hoja ya kushindwa kuwafundisha wale hawa ndugu zetu na watoto wetu inasababisha sana hizi biashara kushindwa kufanikiwa, na ndiyo inatudhoofisha sana katika hizi biashara. Katika maana gani? Unakuta mtoto labda umekuwepo pale, baba yako ana biashara yake, haja kushirikisha katika maisha yake yote. Na kwa bahati mbaya sana, ndugu mwandishi, unakuta hizi aina za hii biashara zinazofanywa na watu binafsi wanawashirikisha familia yao wakati wa mwisho. Pengine ameshafanya biashara, amepambana huku chini namna ya kukuza mtaji, amepambana kukopa, amepambana labda biashara inafilisika, anatengeneza tena. Anapokuwa amefanikiwa, amefika katika vilele, yupo at the peak of his business, katika vilele vya mafanikio ya biashara yake, ndipo anaamua kuwashirikisha familia yake, kitu ambacho yeye kwa mtazamo wake anaona yuko sahihi, lakini ndipo anakuwa ameshakosea, kwa sababu huyu unayemshirikisha wakati wewe umeshafanikiwa hayajui machungu uliyopitia huko nyuma mpaka umefika hapo. Hajui namna ulivyokuwa unafukuzwa na benki, ulienda kukopa, hajui ulivyopambana kulipa ile mikopo ya benki, hajui namna ulivyokuwa unapambana pengine kufuata mizigo, hujapata network, hujapata mtandao wa namna ya kuagiza mzigo ukiwa hapa labda kutoka nje, haelewi hizo changamoto ulizokutana nazo. Kwa hivyo na ukikuta kama jamii nyingi ya vijana, hasa mzee anapokuwa ndipo amefariki na yeye ndipo amekuja kusimamia zile biashara, ndio wakati wao sasa wengi utakuta wanasema sasa ndio wakati wetu tuanze kufurahia, kitu ambacho sio sahihi. Badala yake, kama mzazi angekuwa amemfundisha tangu nyuma, kama angekuwa amemshirikisha tangu mwanzo, hata sasa mzazi labda anapokuwa amechoka akaamua kumpa kijana kusimamia ile biashara, ingemwezesha yeye kuendeleza hiyo biashara kuanzia pale alipoichukua kutoka kwa mzazi na kuipeleka mbele zaidi. Vile vile hata unapokuta ni na kwa mwanamke kwamba mke nikimshirikisha labda mambo kama hayo tuliyoyaona, ataenda kujenga kwao au atakuwa na nidharau ndani. Hivyo hivyo utakapomshirikisha ukiwa umefanikiwa, naye pia hana ule uchungu ulioupata huko nyuma wakati unaanzisha hiyo kampuni yako au hiyo biashara yako. Kwa hiyo ataona tu yeye matumizi yake yale ya kawaida kwamba ndiyo matumizi sahihi katika biashara ambayo anaiendesha, kwa sababu ndio wakati wake sasa wa kutumia kama atakavyokuwa anasema. Sasa tutoke hapo tuangalie vitu ambavyo kwa ujumla mfanyabiashara unapaswa kuwa navyo. Mfanyabiashara au mjasiriamali au wewe unayetakiwa kuwa na biashara, vipo vitu vitatu ambavyo ni vya msingi sana unapaswa uwe navyo, au ukiwa navyo vitakusaidia. Jambo la kwanza wanasema uwe na uvumilivu. Mfanyabiashara lazima uwe mvumilivu. Katika biashara yapo mambo mengi sana. Wakati fulani utabezwa, wakati fulani biashara zako zitakanyagwa, wakati fulani Kama huko mijini tunaona wakati fulani wanafukuzwa wale machinga wafanyabiashara. Hizo zote ni changamoto katika biashara, ambavyo mfanyabiashara lazima uwe mvumilivu kwa hizo changamoto zote ili uweze kufanikiwa. Yapo mambo mengi sana ambayo mfanyabiashara unatakiwa uvumilie, ikiwa ni pamoja wakati fulani unachoka sana, lakini unavumilia kwa sababu unajua ni wapi unapotakiwa kwenda. Lazima uwe na uvumilivu. Lakini jambo la pili, unapasa uwe na, wanasema unapasa uwe ni mtu wa kutake risk. Zipo hatari nyingi katika biashara. Zipo hatari nyingi sana katika biashara. Kwa mfano, kama watu wanaofanya biashara za madini wanaweza wakaelewa hili somo, kuna muda wanalazimika kuingia kule shimoni kuchimba ili aweze kupata dhahabu. Kuna watu kama hawa machinga hata huku mijini wanalazimika wakati fulani wafanyie biashara katika kingo za barabara ambapo ni hatari, huenda gari inaweza ikashindwa ikamshinda dereva akagonga hizo biashara zako zikaharibika. Kwa hiyo katika biashara ziko hatari nyingi sana ambazo unatakiwa uwe tayari kuzibeba, uwe tayari kuzivumilia, uwe tayari kuzichukulia katika mtazamo chanya ili ziweze kukupeleka wewe katika mafanikio. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo mfanyabiashara unapasa uwe nalo au wewe unaitegemea kuingia katika biashara ni kuwa na ubunifu. Uwe innovative, uwe na ubunifu. Kama tulivyotangulia kuona, biashara nyingi zinafeli kwa sababu watu hawana ubunifu. Na wewe kama mfanyabiashara, mimi kama mfanyabiashara na mwingine ambaye anataka kuingia katika biashara, unashauriwa uwe na ubunifu. Na uko ubunifu kwa aina mbalimbali ambao unaweza kukusaidia wewe kufanikiwa katika biashara yako, ikiwa ni pamoja na pengine ubunifu katika habari nzima ya kumfikishia mteja labda nyumbani kwake ile bidhaa, kama ambavyo tunaona sasa hivi biashara nyingi zinafanyika, wanasema ni free delivery, wanakufikishia biashara yako mpaka pale nyumbani kwako, pengine bila gharama, kwa sababu ya ubunifu ambao ameufanya ili umsaidie yeye kuweza kuweka ushindani kati yake na mfanyabiashara mwenzake. Lakini pia ubunifu mwingine ni kuangalia habari nzima ya biashara, ya bei katika biashara. Kwa mfano, unaweza kukuta wafanyabiashara mpo sehemu moja na mnauza bidhaa ya kufanana. Unaweza kaangalia ubunifu kidogo tu katika bei. Ukishusha bei yako kidogo, labda bidhaa inauzwa 5,000, wewe ukiuza 4,500, ukawa labda kama inakupa faida japo kidogo, inakuwa na faida kubwa sana kwako kwa muda mrefu, kwa sababu itakusaidia mzunguko kwako utakuwa wa haraka, tofauti na huyu pengine mwenzako au jirani yako ambaye yeye amebaki na ile bei yake ya 5,000 kwa bidhaa ambayo mnafananisha bidhaa, lakini wewe umeamua kuiuza 4,000, ikusaidie kuzungusha mara nyingi zaidi ya huyo mwenzako. Lakini pia katika ubunifu yapo mambo mengi ya kuangalia kama tulivyotangulia kusema, na nadhani jambo lingine katika ubunifu ni kutengeneza mazingira mazuri kwa wateja wako ya namna wapate bidhaa. Hii tuitofautishe na ile ya kumpelekea mpaka nyumbani. Kuna muda unakuta pale kwenye biashara yako wateja wamejaa ni wengi. Sasa tengeneza namna nzuri, labda weka wahudumu kadhaa zaidi ya mmoja, ambao wakati mhudumu A anamhudumia mteja A, basi mhudumu B ashughulike na mteja B, itakusaidia usipoteze wateja. Na katika somo letu la leo tulilokuwa nalo la kuangalia baadhi ya mambo kwamba kwa nini baadhi ya biashara zinafanikiwa na kwa nini baadhi ya biashara zinashindwa kufanikiwa, tukomee hapo kwa leo, lakini mambo makuu matatu ya kutoka nayo ili kukusaidia kufanikiwa. Achana na yale ya kukusaidia kushindwa kufanikiwa. Angalia haya ya kukusaidia kufanikiwa katika biashara. Jambo la kwanza, uwe mbunifu katika biashara yako. Jambo la pili, uwe mtu wa kuchukulia hatari katika biashara ukiwa na mtazamo chanya. Uwe risk taker. Yaani zile hatari uzichukulie katika mtazamo chanya. Lakini pia jambo la tatu, uwe na uvumilivu. Hayo ni mambo makuu matatu ambayo yatakusaidia sana kufanikiwa. Kwa kuhitimisha kabisa nikwambie, wewe kama mfanyabiashara unatakiwa kupambana kwa nguvu zako zote Kuweza kukuza kipato chako, kwa sababu lengo kubwa la kufanya biashara ni kutuingizia sisi kipato, na kuna muda utahitajika pengine ulale muda umeenda sana, au pengine usilale kabisa, au hata ukilala muda umeenda, pengine utatakiwa uamke mapema sana ili kuendeleza biashara zako kuweza kukusaidia kutengeneza kipato kwa faida yako na jamii nzima inayokuzunguka. Asante na Mungu akubariki.